Ni mwaka mmoja tangia Rais William Ruto kuapishwa kuchukua uongozi wa nchi hii.
So help me God.
Ikiwa ni tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2022, nchi hii ikapata uongozi mpya. Wakati wa hotuba yake, Rais William Ruto akaahidi kushusha gharama ya maisha, bei ya vyakula na pia kuahidi uongozi wenye manufaa kwa Wakenya, sio tu wale waliomchagua bali Wakenya wote kwa ujumla.
And I want to commit that I will work hard for all the people of Kenya, irrespective of who or how they voted. The cost of living challenges are related in our respectful submission to production. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. The forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available.
Wananchi katika kaunti ya Machakos wameelezea hisia zao kuhusiana na uongozi wa mwaka mmoja, baadhi yao wakisema hawaoni dosari katika uongozi wake, ingawa hajaweza kushusha gharama ya maisha kwa kiasi kikubwa kama ilivyoahidiwa wakati wa kampeni, ikizingatiwa kuwa bado bidhaa za bei ya vyakula zimeshuka kwa kiasi kidogo, huku wakitaka apewe muda wa kutekeleza ahadi zake.
Tuseme yeye aliahidi kushukisha sana, lakini tuseme amejaribu kidogo, kwa sababu tuseme zimeanguka kwa kiasi kidogo sana, lakini si vile tulitarajia. Tuseme tu amejaribu, lakini bado hiyo inafinya.
Bei ya chakula tunaweza sema amejaribu kidogo, maana akitoka unga ilikuwa 230, saa hii ni 180. So maisha imepungua kidogo, ingawa sio sana kwa mwananchi wa kawaida, anazidi kuumia tu.
Aidha, wafanyabiashara wameelezea ghadhabu yao kuhusiana na gharama ya kusafirisha bidhaa na pia kupanda bei kwa bidhaa za biashara, hapa wakikosa la budi ila kupandisha bei, jambo ambalo linawafanya kukosa wateja mara kwa mara na kuyafanya maisha yao kuwa magumu.
Biashara imefinyika sana kwa sababu sasa unakuta huko umeongezewa bei na ukikuja huku huwezi ongeza bei kwa sababu ukiongeza bei makastoma watapotea. So unakuta biashara imeenda chini sana kwa sababu wewe mpaka Kenya unapata unakuta kimepungua sana. Ukienda kama kwa ushuru, ushuru inatunini sana na unakuta tunafinywa sana sisi kama wafanyabiashara. Na tena ununuzi na uuzaji imeenda chini sana, watu hawana pesa.
Katika sekta ya uchukuzi, kupandishwa kwa bei ya petroli kumekuwa kikwazo kwa wahudumu wanapotekeleza shughuli zao za kila siku, ikizingatiwa kuwa inawabidi kupandisha nauli ambapo wanazozana na wasafiri. Wito ukitolewa kwa Rais Ruto kufanya kila awezalo kushusha gharama ya maisha.
Bei ya petroli imepanda juu kidogo, maana Uhuru alikuwa ameweka subsidy, lakini Ruto alipoingia akatoa hiyo subsidy, maana anataka apunguze madeni. So mambo ya transport imepanda kidogo, lakini madeni ikiisha tunadhani itashuka na pia petroli itashuka.
Fredrick Wambua, Undugu TV.